Mahali anaenda na tuko na mheshimiwa kwa mlango. Juzi mama yangu amegonjeka, ameanguka. Kumtoa ilikuwa shida, tulimbeba mpaka kwa barabara. Marehemu tumebeba mwili kutoka Cyprus mpaka chini huko kwa mtoni. Na anaongea anasema hiyo barabara hayuko kwa map. So tunauliza hii barabara wakati ya kutafuta kura iko kwa map. Lakini sasa ile amepata kura, hiyo barabara hayuko kwa map. Kumaanisha watu huko chini hatuko kwa map, sasa ile wamepata kura. Sasa ile kuna kura inatafuta ndo tuko kwa map. So mimi yenye naweza ambia Mheshimiwa Kefa, tumefika mahali tumeona hatuwezi beba tena kama watoto. Na hii ndio siku ya mwisho. Sasa hii hatutaki mchezo, hata mbunge pia hafanyi kazi. So hii ni kama tunaumia Trans Nzoia, tuko kwa shida, si mbunge, si governor, si MCA. Na wote, na mheshimiwa anasema siku hizi, juzi alienda akasema yeye mwenyewe alisema alienda mpaka yeye ni mwandani wa Ruto. So hii report ifika mpaka kwa rais. Yeye alienda huko badala atuletee maendeleo, akakuja akasema amekula nyama, kuku na mchele. So hiyo ndio kitu tulimtuma kuenda huko kwa UDA. Na rais ujue ni mtu wako wa UDA na ndio anatuaibisha Trans Nzoia na ni Kapomboi ward na ni Kefa Were. So hatutaki hiyo mchezo raundi hii, ni afanye kazi. Na vijana wameamuka, hatutaki mchezo. Na saa hii pesa yetu ifanye kazi, si ya kututishia ati sijui wo. Ni kazi kutua nini? Tuko ready na hata mi leo akitaka anipate face to face na anitoe, nimeshasema ukweli. Ifike kwa rais. Watu wa media mtusaidie hii kitu ifike kwa rais. Hatutaki mchezo ya Kefa Were. Huko saa ukiingia, mimi nimekuja sijui masaa mangapi, kutembea ni kama unavunjika na mvua ijenyesha. Na ikinyesha je, mchango anatuchimbia anasema ni maram. So hii maram nashindwa anamwaganga hii maram kwa nyasi ama kwa shamba ama ni wapi? Atuambie kitu moja. Hii maneno ya vitisho nguvu angefanyia kazi. Juu wanaume huku nje wanapambana kufanya kazi. Hawapambani kubishana na wanawake kwa mtandao wakisema vile watu watoa shingo. Ni kazi tunataka. Hata watoto wetu wakienda shule waende wakipitia barabara mzuri. Si mashule, si manini. Hakuna kitu tuko naye Trans Nzoia wala Kapomboi ward. Sisi wote tunaumia. Hospitali ni shida. Sasa wagonjwa ukienda huko wamesema madaktari wamegoma na hakuna dawa. Ukienda unaona ni kama ni mochari already. Juu kila mtu amelala na hakuna. So vijana, mimi ningependa tu kuwahimiza kitu moja. Tutoe nguvu saa hii na tujiweke na tuseme tumeamka chini na ile umoja. Na wale wachochezi pia wanafaa waweke kwa grupu yao juu wakosi. So mtu kama anapeleka huko akifikiri ati kama mimi Fei hapa nitatishika na Kefa. Kefa bado ligi ndogo. Sisi ndiye alitutafuta na anakujanga mpaka kwetu, analala hapo. Anatafutia hapo kura ya kudanganya wananchi, anadanganyanga hapo siku ya mwisho. Raundi hii uwanja tumefunga. Hatutaki maneno ya mtu kusema ati nimekuja kufanya hivi. Tunataka vijana mwenye anafanya kazi. Na hivyo ndo tumejitolea. Na kuna kijana pia naona ni chipukizi ametokeza na amefanya fanya vituko zake. Na amekuja hata juu ile ya pale kwa ameunda hiyo barabara ameweka daraja inapita. Na akasema kweli amesaidia watu, hata St. Cecilia pale kuna watoto analipia school fees. Na yeye si MCA. Yes. So ningependa nikaona kama kijana kama ule kama amefanya ile hiyo kazi, na alikuwa ni mtu ni hustler, lakini anajitolea kusomesha mpaka mayatima kwa mshahara yake kidogo. So naona kama huyu jamaa anaweza fanya kazi mwaka ingine. So watu kama ndo tunataka mtu mwenye anakuwa na ile courage ya kusaidia mwingine, anasema ako kwa shida na anasaidia. So nasikia sasa Kefa anatuma vitisho, anasema kijana kama huyu anafaa wawe afanye nini, haezi piga mzee. Tunawawa tukisema kimoja na atukitaka apita atapita. Kama Gachagua tulimpeleka nyumbani, sembuze Kefa, jamani. Mi yangu ni hayo tu, mimi nawahimiza tu tukue kitu kimoja, tutie bidii, tufanye kazi, na kama tena Kefa atasidi, tutapanga plani ya kumwimpeach.